Kwa nimezungumzia habari ya manabii wa uongo, si ndio? Kama muda kanaenda hapa, si nitatumia nusu saa. Maana leo nitaka nitoke mapema kabisa. Mapema kabisa, mapema. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumzia wachungaji, sawa, ambao kazi yao ni kuchunga, lakini wameiacha. Sasa nakuja kwa manabii, nikwambia nakuja kwa manabii, manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Sikia, sawa. Narudia tena, injili ziko mbili, ya tatu ni ya shetani. Injili ya wokovu na injili ya ufalme wa Mungu. Injili ya kupokea magari, pokea nyumba ni kutoka kwa shetani, sawa. Injili unaohubiriwa unaambiwa pokea gari, pokea pesa, pokea muujiza, hiyo ni injili ya shetani, sawa. Mimi siwezi nikakaa nikaitisha mkutano nikasema jamani, njoeni kuna muujiza, kuna nini. Ukisema hivyo atakuja watu wengi, hata sio wa Mungu atakuja. Na ndio maana Mungu Yesu alisema hivi, hakuna jua siku wala saa ya kuja kwake, sawa. Akiwa na maana kwamba akisema kwamba nitakuja lini, si ndio? Hata wale wasiomjua Mungu, wanafiki, wapagani, na wenyewe watajifanya kwamba na wao walikuwa pamoja na nani? Na huyo Bwana Yesu, si ndio? Ndio maana akasema siku yangu ya kuja hakuna atakayejua, si ndio? Umeelewa? Hapo ameongea kibinadamu, lakini kimungu anajua siku yake ya kuja, sawa, na anawajulisha watu agano lake. Mungu aliyefia dunia nzima msalabani, eti asijue siku yake ya kurudi, eti asijue siku yake ya kuangamiza dunia. Huyu Mungu anayewatuma malaika asijue mwisho wake ni lini? Yaani anajua kikomo chako wewe na matendo yako, asijue mwisho wa kuhukumu dunia. Ni ndoto, sawa. Sababu Mungu alikuwa anaongea kibinadamu kwa sababu alikuwa amevaa mwili ili aende na nini? Na wale alionao. Lakini hapo hapo alikuwa anazungumza mambo ya ufalme wa Mungu. Ndio maana alikuwa anatumia mifano mingi, alikuwa anazungumza mambo ya rohoni, ndio maana alikuwa anatumia mifano mingi. Sawa. Sasa injili ya kwanza ni wokovu. Okoka Bwana. Okoka umjue Mungu, yani uachane na dini za kipagani, dini za mizimu, dini za miti, achana nazo, njoo kwenye wokovu, uokoke. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Acha dhambi, acha hicho, acha hicho, acha hicho, ili uone ufalme wa Mungu. Sawa. Leo naanza, leo nakuja na manabii. Ngoja nije naanza na utangulizi wangu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Wafilipi 1:15-17. Tuone. Wafilipi 1. Filipi 1:17, 15. Anasema hivi, wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeshabia kwamba kuna wengine wanahubiri Kristo kwa fitina na hila ili wafurahishe matumbo yao, sio kwa nia njema. Kwa tambua, sawa, hii wengine wanafundisha injili ya shetani, sio kwa nia njema. Sawa. Yesu anasema msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini. Sawa. Msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini. Sawa, yeye mwenyewe atawapa, si ndio? Ndio maana anasema hivi, ngoja tuende kwenye Biblia hapa. Luka 10:3 na 4 na mstari wa 9 anasema hivi. Anasema Luka 3 anasema enendeni angaeni na watuma katikati ya wana kondoo, katikati na watu, na angaeni na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Sawa. Maagizo hayo. Ukija mstari wa 9 anasema hivi, waponyeni wagonjwa, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Sio kumponya mgonjwa nawaambia sasa utapokea muujiza wako, si ndio? Utapokea gari. Umepona.
Mwambie aache njia mbaya zote, na akishaacha njia mbaya Mungu atambariki, atapokea kile ambacho anakihitaji. Unaposema kwamba utapokea ni kama vile wewe ndio unatoa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, anakuja Luka 12 mstari wa 29 32, anasema hivi. Anasema nyinyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kwamba sisi tuna shida gani na namna atakavyotupatia. Sawa. Msihangaike, nyinyi mtafuteni Mungu, vingine mtabarikiwa. Na hapa chini anasema bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Biblia ilivyoseruka, alivyosema vizuri kabisa. Kwamba hii injili ya kutafuta pesa, upate upewe pesa, upewe utajiri, upewe majumba na magari ni injili ya shetani. Yesu alishaikataa hiyo. Aliwaambia ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia, wala msisumbukie na vitu vya dunia, kwa sababu hivyo wanasumbukia wa dunia, yani mataifa. Kwa hiyo tambua kwamba hawa wachungaji wanaokuambia hivyo ni wachungaji wa dunia, hawana mbingu. Kama uelewi, kaa hivyo hivyo. Sasa nataka nikufahamishe sasa manabii wa uongo. Angalia mchezo huu. Nakwambia hivi, nikikwambia na ukisikia ninachokwambia, sawa, utakuja kugundua hapa kama ni nchi yako au ni dunia nzima wako watatu tu au wawili. Kama ilivyokuwa kipindi dunia nzima Mungu anaangamiza dunia nzima. So alipona watu 7. Kama Mungu alivyoangamiza miji miwili Sodoma na Gomora tu, walipona watu watatu. Miji miwili Dar es Salaam na Morogoro wanapona watu watatu. Why? Ruto akaenda kwa akaambiwa, kawaambia wakwe zako mtoke. Wakwe zake Ruto akamdharau. Akasema wewe hakuna vitu kama hivyo. Watu watatu. Kwa hiyo ndugu yangu, utapona wewe na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nije Yeremia 23. Sawa. Twende sasa Yeremia 23. Yeremia 23 sasa hapa. Uone andiko linavyosema hapa. Jua sana Biblia. 23 anasema hivi. Sikiliza. Mstahe Yeremia 23, naanza nakuja na mstari wa 13 kwanza. Sawa, anasema hivi: nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakakosesha watu wangu Israeli. Anakuja sasa. Anasema hivi, Bwana, mstari wa 16, Bwana asema, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa changu. Daima wao wanaidharau, daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nauliza, maana ni nani aliyesimama katika baraza langu hata akalifahamu neno langu, hata akifahamu neno lake na kusikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza habari ya nani? Ya nabii wa uongo hapa. Sawa. Anasema hivi, msikize maneno ya manabii wakiwatabiria, kuwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa changu, kinywa cha Bwana. Daima. Sasa angalia sasa, anasema hivi. Kwanza ameambiwa msiwasikilize. Sawa. Wanawatabiria maneno ambayo hayakutoka kwangu. Sawa. Alafu chini anasema mstari wa 17 anasema hivi, daima wao Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao huwaambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapata na ubaya wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanawatabiria watu uongo, sawa sawa, alafu wanawaambia maneno laini, maneno mazuri, sawa. Umenielewa? Kwa maana ya kwamba, sawa, manabii hawa hawakemei dhambi. Ndio maana chini hapa anasema, mstari wa 10 anasema hivi, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Umeelewa? Kwa maana yake hapa nini? Hawahubiri dhambi. Sawa. Na hapa nakwambia ni nani aliye, yani katika manabii ni nani aliyekaa na mimi, akazungumza na mimi, akazungumza na Mungu, akamweleza cha kufanya. Angalia sana anachokuja anasema hivi. 21 anasema hivi, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walienda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Sawa. Kwa si kila utabiri unatoka kwa Mungu. Uelewe hapa Mungu anavyosema, mimi sikuwatuma. Mungu anakataza, mimi sikuwatuma manabii hao sababu hawajakaa kwenye baraza la Mungu. Sawa. Walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Bwana Yesu asifiwe. Anashuka chini anarudi anasema tena hivi, lakini kama wangalisimama katika baraza langu, baraza yangu, ndipo wangalisikiliza ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wao wa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mwafaka huu? Yaani nabii huyu kama angekaa kwenye baraza la Mungu kweli, si ndio? Mungu akamtuma. Umetumwa na Mungu kweli, wewe ni nabii umetumwa kweli na Mungu. Biblia inasema hivi, lazima ungewasikilizisha watu wangu maneno yangu, ungewaambia watu maneno ya Mungu na kuwageuza njia, waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Lazima waambie wanawake hamtaki kuvaa suruali. Lazima waambie wanawake hamtaki kujipodoa, kuvaa, kuweka rasta, lakini hamwambii na kanisani wanaingia. Sawa. Anasema ole wako. Kwa hiyo utabiri wao watu hautoki kwa Mungu. Utabiri wao manabii hautoki kwa Mungu. Anasema kama wangelikaa katika baraza langu wakajua maneno yangu, basi wangewaambia watu waache njia zao mbaya. Sawa. Kwanza waambie watu waache njia zao mbaya, yaani wafundishe watu mafundisho ya kuacha uovu, kuacha dhambi. Sawa. Usiseme kwamba eti watu wanajua dhambi yao. Wanajua dhambi yao, kwa nini ulikuwa mchungaji? Kwa nini umekuwa nabii kama watu wanajua dhambi yao? Si ukalime viazi. Umeitwa wakemee watu. Sasa ulivyoitwa, shetani akaingilia kati, akakupiga mtama, ukaanza kuhubiri injili ya tatu sasa. Pokea pokea. Pokea pokea. Anasema ole wako. Sikiza nilivyokuambia. Sikiza hii video narudia tena mara ya pili, rudie rudie. Anasema hivi, kule ameonya sikuwatuma. Kwa sababu wanawaambia watu wananidharau. Manake wewe kama unavaa wigi, unavaa suruali mwanamke, si ndio? Ni mzinzi, sawa? Wa matusi, sawa? Ni mtukanaji, sawa? Manake wewe, sawa, ni mfanya dhambi, si ndio? Si ndio? Lakini unaambiwa kwamba nini? Umepokea kutoka kwa Mungu. Na Mungu anasema hivi, yaani wewe umemdharau Mungu ndio maana unafanya hivyo vitu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi, sisi ni watoto wa Mungu, sawa? Na sisi tunajua nini? Tunajua sheria ya Mungu. Wasio wa Mungu tunawajua kwa sababu hawafanyaje? Hawaijui sheria, hawataki kukubali sheria ya Mungu. Yaani mtoto wa Mungu kweli lazima atii sheria ya Mungu, kwamba umeambiwa hicho usifanye, hicho usifanye. Lakini kumuona mtu anakataa, huyo si wa Mungu. Anayekataa sheria ya Mungu, huyo si wa Mungu. Sawa? Ndio Mungu anasema hivi, wanawaambia hao watu walionidharau mimi, ambao hawataki kufanya sheria yangu, kwamba mimi nimewaambia, mimi nimewapa. Ndio maana Yesu akasema hivi, ukifunuliwa kiwango cha juu sana, hata kanisa unalosali hilo na rasta zako na wigi zako, utagundua na toleo unayotolea pale, shetani ndo amesimama kupokea matoleo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabisha, kaa hivyo hivyo. Nakwambia. Sasa anasema tena hivi, Kama wangekaa kwenye baraza langu hawa manabii, sawa, wangewasikilizisha. Anasema ni nani aliyekaa kwenye baraza langu katika hawa manabii akajua mimi nataka nini, hao watu wafanye nini? Hakuna, si ndio? Alafu anasema kama wangelikaa kwenye baraza langu hawa manabii, ningewatuma nini cha kwenda kuhubiri na kipi cha kuambia watu? Wangewaambia kwanza watu waache uovu wao, ndivyo waanze kuwahubiria watu mambo mengi. Yaani kwamba injili ni mbili, wokovu na nini, na ufalme wa mbingu. Yaani hapa anasema kwamba mngewaambia watu wokovu kwanza, sawa? Umeelewa? Watu wafanyaje? Watu waokoke kwanza, watu waokoke kisha waache njia zao mbaya ili waweze kumuona Mungu. Lakini wewe watu wamekuja kanisani kwako, awe ni mpagani, awe sijui ni dini gani, sijui ni M-Pesa, ni M-Pesa chachi, sijui ni Kanjanja chachi, sijui nini, wewe unapokea tu, wewe unawaambia tu pokea, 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 pokea. Mtu kaja akapokea muujiza, muujiza sijui wa mapepo, sijui ni wa roho wa Mungu, maskini anajiendea. Kumbe yuko chini ya mamlaka ya giza, ndio inafanya kazi na yeye bila kujua. Siku akifa anaambiwa, ulikuwa kwetu mama. Ulikuwa kwetu. Kwani injili ulikuwa usikie nayo inayohubiriwa, ulikuwa unataka muujiza bwana, ulikuwa unataka pesa. Hivyo. Yesu asifiwe. Umeona? Umeona tofauti hiyo? Umeona Yeremia anavyozungumza? Sijui nirudie ili unielewe vizuri, maana naona kama vile hujanielewa hapa yani. Naona kama vile nirudie hata mara 8. Lazima ahubiri. Hata kama ni nabii kweli uitwa na Mungu kweli. Sawa. Mimi nakwambia kuanzia leo. Sawa. Unaposikia hivi, hubiria watu ufalme wa Mungu na wokovu. Sawa. Watu waache njia zao mbaya. Kama kanisani kwako wapo, waambie waache, waache, waviache. Hata kama watanuna watavimba. Haina maana kuwa na watu 2000 kanisani alafu toka umeanza huduma yako hata hujai kupeleka hata mtu mmoja mbinguni. Ni takataka sasa. Inakuwa ni takataka. Sio? Na makanisa mengi ndio yako hivyo. Sasa chunguza mwenyewe, angalia wapi atakao ingie. Mimi nimeshakueleza. Kwa utajikuta sasa pa kuingia utatafuta mwenyewe au karudi ndani kwako. Sawa. Hasemi, hakwambii, si ndio? Anakwambia tu mazuri mazuri. Yaani kile ambacho Mungu anachukia na anakemea hasemi, si ndio? Hakisemi, yeye anakwambia tu hivi na hivi na hivi, anakupa neno, kupa neno Bwana Mungu anakutia nguvu, Mungu ni upendo, hivi na hivi. Umevaa vya kuvaa, una hereni, una vikuku vyako, una mabangili yako. Mungu amesema ole wenu. Habari ndio hiyo. Sawa. Kwambia Mungu ni pendo, hawezi akatuangamiza. Mungu Yesu alitufia msalabani. Yesu alitufia msalabani, kwa hiyo tutakwenda mbinguni. Kwa neema, kwa neema, kwa neema tunaingia. Uliingie wapi mbingu ya nani uingie kwa neema hiyo? Eti kwamba Yesu alitufia msalabani, kwa hiyo amebeba dhambi zetu, sisi tutaenda mbinguni. Wewe kukufia msalabani maana yake amekupa nafasi ya wewe kumkaribia Mungu kwa njia yote ile. Sawa? Yaani ameleta wepesi kumuomba Mungu. Zamani ilikuwa mpaka uende upeleke ng'ombe, upeleke mbuzi, upeleke nini, umuombe Mungu akusamee. Lakini yeye toka amefia msalabani maana yake ametengeneza kwa kila kiumbe. Sawa? Ukisema Baba, katika jina la Yesu naomba na nini na nini, kila kitu kinakuwa wazi. Si ndio? Ikiwa unaomba haiko sawa, haiendi, basi ujue kuna mahali umekwama au umeshikiliwa. Unaomba msaada kwa mtumishi wa Mungu, kwa nani? Anavunja, mwenye mamlaka ya kuvunja hicho ambacho kimekung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafanya dhambi tutaenda kwa neema. Ni wewe na roho yako. Kama hutaki kusikia, hasara ni kwako na roho yako. Sawa? Sio kwenda mbinguni kwa neema, kwa neema. Mbinguni ni kazi mjomba. Mpendwa, vita niliyokutana nayo bila Roho wa Mungu kuniongoza peke yangu nisingeweza.
Sawa. Mpaka nafikia hatua ya kuona mbingu, sawa. Ndipo nikajua, mbingu sio kitu cha mchezo kama mnavyosimulia tu kirahisi rahisi, sawa. Sio kitu cha mchezo kama mnavyosimulia kirahisi rahisi, mnaongea tu kirahisi rahisi tu kama vile unashona nguo. Sio kitu cha mchezo mchezo. Upambane na mapepo kweli kweli, upambane na maajenti wa shetani kweli kweli. Mimi sikuenda mbinguni kwa ile kwamba nimelala tu usiku, Bwana akafanya rehema zake nikaenda akaenda kunionyesha. Kutokana na ushuhuda umeshasikia, kutokana na kiwango au level iliyopo kwangu, ndio maana nilipitia hivyo, nilipitia vita kubwa mno. Maana shetani anaweka kipingamizi kwamba huyu mtu hawezi, yani maana muda wa kufanya kazi umefika. Shetani anapinga, yeye kazi yake ni kupinga tu kila siku. Unaona hata nilivyoenda nimemkuta amekaa anapinga tu. Yaani yuko mbinguni lakini bado anapinga. Umeona kwamba huyu mtu lazima kwanza tupambane naye, akishinda ndio aje kwako. Asiposhinda mimi yao kwangu. Lakini nimeshinda, lakini bado anashtaki. Basi asifiwe. Basi asifiwe. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Habari ndio hiyo. Kama ni nabii kweli wa Mungu, umeitwa na Mungu kweli. Kama hujawahi kuambia hivyo kanisa lako, una miaka 10, miaka 20, basi jua kabisa mnakusanyika kwa hasara, kwa sababu huna ambaye umemuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu unaombea watu, unakemea pepo, lakini bado watu wana ile dhambi yao, wanafurahia machukizo yao. Wanafurahia machukizo yao, wanafurahia dhambi yao. Sasa utaionaje mbingu? Kama nilivyoona watu wanafanya dhambi, kila mtu yuko busy na dhambi, sio? Kama unavyoona pale mtaa wa Kongo pale Kariakoo, jinsi watu wanaopishana, huyu kabeba kifurushi cha nguo, kabeba kifurushi cha nini, cha nini, ndivyo ilivyo watu jinsi walivyo kwenye ulimwengu, cheki kwenye wanaofanya. Kuna mtu anabaa, kuna mtu anakunywa pombe, kuna mtu anafanya kazi ya huduma kwa baa. Hao wote wanafurahia machukizo yao. Yote ni dhambi, lakini wanafanya na wanafurahia na wanapata hela, wanafurahia maisha. Kuna mtu anasuka wigi, kuna mtu ana saluni ya kusuka mawigi, kuweka marasta na msukwaji. Wote wanafurahia machukizo yao. Na wanaona ni sawa. Kuna mtu anavaa suruali, mwanamke anavaa suruali, anavaa kimini, anajiuza, anapata pesa, naye anafurahia maisha yake, anafurahia dhambi yake, anaona ni sawa machukizo yake. Sasa Mungu anasema angalieni, ole wenu. Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Kama hujanielewa, sikiliza tena na tena ili unielewe. Najua mimi mwenye roho ya Mungu, mwenye Roho Mtakatifu ndio anaelewa ninachokiongea. Kama una roho ya Mungu na Roho Mtakatifu, utaniona narukaruka na cheza cheza, sina maana yoyote kwako, kwa sababu umefungwa, uko katika minyororo, katika magereza ya kufungwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwaheri na Mungu akubariki sana.